Lakini kuna cha kujifunza hapa sisi. Kuna cha kujifunza. Usimwamini mwanamke kwenye maisha yako yote.
Okay.
Yaani wanawake ni viumbe ambao hawapasi kuaminika kwenye maisha. Mwanamke ukiwa naye akikwambia nakupenda, shukuru Mungu. Ukigeuza kichwa, mwachie Mungu, sema Mungu nilindie huyu mwanamke. Lakini mwanamke usimlie amini. Imagine mwanamke wa waziri, wa manaibu waziri, wa mawaziri wanakosa kitu gani? Kiongozi mkuu wa TAKUKURU wa Jine, mkewe anakosa nini? Unaambiwa kwa mwaka anakaa kwenye nchi yake ya Jine anakaa siku 5. Siku zote anasafiri na mumewe, lakini alipata chance kukutana na yule bwana. Unajiuliza alikutana naye vipi? Kwa mwanamke ni kiumbe ambaye hapasi kuaminika. Yaani ukiwa naye anachokwambia mshukuru, ukiondoka Allahu aalam, Mungu ndo anajua. Lakini na nyinyi wanaume muwe na huruma, muwe na roho ya upendo, muogopeni Mungu. Wanawake, wanaume tunapitia changamoto kubwa sana. Imagine kuna watu wamejiua, watoto watakuja kuona video 400 hizo, wataweka wapi sura zao? Kwa wanawake muwe na moyo wa huruma. Mimi ningetegemea Tanzania wanawake wapige goti Jumapili hii hapa, waende makanisani wakamlilie Mungu madhabahuni na misikitini, waombe toba kwa Mungu. Wanawake wanatutesa sana.
Okay. Lakini pia kwenye Insta story yako uliposti picha mbili tofauti za mtu mmoja Esha Buheti upande wa kushoto, upande wa kulia akiwa na makeup, mwingine akiwa hana makeup.
Tena ile nimepost kwa sababu yenu nyinyi hapo. Kwa sababu Esha Buheti mimi nishakutana naye live. Ana rangi yake lakini sio rangi nyeupe kama ile mnamueditigi. Esha Buheti ana rangi yake. Kwa sababu mimi na Esha Buheti rangi zetu sawa. Ila nyinyi kwenye picha mna edit sana mpaka Esha Buheti anaonekana kama Mwarabu. Esha Buheti ni mtu wa kahawia, rangi ya kahawia kama yangu. Lakini imagine picha anazopost Esha Buheti. Unaweza ukajua Esha Buheti Mwarabu? Mimi mwanzo nilikuwa najua Esha Buheti ni Mwarabu wa toleo la mwisho, Mwarabu wa Kidodi. Lakini baada ya kuona ile picha nimemuona really Esha Buheti. Esha Buheti, zile picha usifanye hivyo tena dadangu bwana, unatuumiza. Mimi mpaka nimuuliza Esha Buheti, kwenu wameisha?
Okay.
Ile picha ya mwanzo akaniambia kwetu wameshaisha, mimi ndio nilikuwa mtoto wa mwisho kuolewa, tushaolewa wote. Lakini ghafla nikaja kuona picha ya upande wa pili nikasema Esha Buheti sijikuoa kweli.
Okay. Katika wanaume pale tunapitia makubwa sana.
Tuna wewe wanaume tunapitia changamoto sana. Wanaume wengine wanapenda kupitia social media. Ukija kutana na mtu ule ni mfano hai.
Okay.
Lakini Esha mzuri, ana mng'avu wake, ana ung'avu wake wa kahawia kama mimi. Mwarabu wa toleo la mwisho kama mimi, Mwarabu wa Kidodi.
Okay. Sawa, ulipongezwa mara baada ya Harmonize kufika kwenye msiba wa marehemu Grace Mapunda. Ulisema saa 2, kabla saa 2 Harmonize, Alikiba, Diamond wafike.
Kabla saa 2 kamili kesho asubuhi hapa wa pili.
Harmonize akafika saa 2 na madakika yake.
Haitikia wito.
Yes.
Haitikia wito. Harmonize ni kijana mnyenyekevu, kaitikia wito. Hawa wawili ambao hawajaitikia wito, Alikiba ameshamtuma meneja yake Mr. Aidan, kweli alikuwa na udhuru, alikuwa nje ya Dar es Salaam na nimeona hadi picha kanionyesha, japo hapendaki kuposti, alikuwa mkoani na kweli amechelewa, lakini nimemwamuru Rais Alikiba kesho aende kwenye familia ya dada yetu, aende kuiona na kuijulia hali. Lakini Mwambino nampigia simu azishiki. Nampa mwisho tarehe 1. Nampa mwisho tarehe 11 ya mwezi huyu. Tarehe 11 mwezi huyu. Asipo kwenda kwa dada yetu kwenye nyumba ya marehemu, kwa ndugu wa marehemu, tutamtenga kwenye shughuli zake, hatutaenda.
Unasema?
Watanzania wote wako nyuma yangu, wako tayari kumtenga kwenye shughuli zake, sasa tusiende. Kama asipotokea aende pale akawafariji, au basi amtume hata yule nani Don Fumbwe apeleke bahasha pale. Don Fumbwe apeleke bahasha, kuna watoto wanatakiwa kusoma pale. Asipoenda mpaka tarehe 11 tutamtenga. Mimi na Watanzania wote, akisema show hatuje. Na Watanzania wanajua wanavyonisikiliza. Unajua Watanzania wanavyonipenda, wanavyonisikiliza. Nikwambia msiende pale hawaendi. Sasa asitake nifikie huko mimi. Kauli yangu mimi nakuwa ni mamlaka. Asitake nifikie hapo. Nampenda, ni kijana mnyenyekevu, amenyooka. Kwa aende kwa familia ile, amtume Don Fumbwe apeleke bahasha. Tumemzoea ni mtu wa bahasha. Apeleke pale bahasha ivimbe. Kama Ali nimwambia Ali jitahidi ukirudi bahasha iende pale. Akaniambia bahasha itaenda bahasha mbili. Kuna wanafamilia na nyingine wa Bongo Movie ambao tutamkabidhi Steve Nyerere.
Bongo Movie, okay. Ulipewa bahati juzi.
Nilifikisha. Nilifikisha. Watu wanasema Chief Godlove hana hela, mzigo anao jamani. Mtu anakupa milioni 2. Najiuliza mimi nilivuta bei gani? Unajua kuna hizi kauli kusema hana hela ndio anaenda vile. Hana hela, wewe watu tunaokota. Wewe endelea kuamini Chief Godlove hana hela. Mimi naokota pale. Na sasa nataka nimsikie yuko wapi.
Mimi ni kama ana hela.
Naenda kuokota.
Tusikilize nini atakizungumza. Kama nakumbuka vizuri, yes, Steve Godlove alitoa shilingi milioni 2 kwa ajili ya msiba.
Hana shida. Anaitwa Chief Godlove, tajiri kijana.
Godlove Kijana mdogo mwenye pesa nyingi.
iPhone 16 hii msijisahaulishe.
Hii ni 16.
Maka watu mnaweza mkajitoa ufahamu na wajua vijana.
Chief Godlove anapigiwa hapa sasa hivi.
Nampigia Chief Godlove.
Kumsikia nini kazungumza.
Hata hizo unashangaa saa hizi kalala, bwana matajiri wengine au yuko anafanywa massage. Bosi Chief Godlove.
Mwemba.
Hapa upo live kwenye media, nimesimama na media mbele nyingi. Nimesema na kupigia simu, nina shida shilingi milioni 2.
Niambie.
Kuna watu hawaamini wewe una hela, mimi nawaacha, mimi mwenzao naokota. Nipe maelekezo nije wapi kupata shilingi milioni 2, Chief Godlove.
Wewe si tulishaongea tukakubaliana jana tunaonana, baadaye nikawa niko ofisini mzee, ukasema unataka uokote usafiri au sio wewe?
Ndio, nipe maelekezo nije wapi sasa hivi.
Ya, sasa hivi niko posta hapo ofisini, nikitoka nitakupigia.
Sawa, milioni 2 tusitaki nyingi.
Ah, sasa wewe Mwijaku, unatakaje milioni 2 nyingine wakati ile ya nimekupa upeleke msibani mpaka saa hizi sijaona chochote?
Ndio. Nishapeleka ile, nimekabidhi milioni 2 ile, nimekabidhi pale kwa ndugu wa marehemu.
Mbona sijaona? Mbona sijaona mimi?
Basi watakuwa wamefanya dhihaki, lakini waandishi wa habari wote wameona nimeikabidhi, na waandishi wa habari si wana roho mbaya, wameshindwa kuposti video na eka hela kwa sababu wanataka kunitengenezea mazingira mabovu, mimi wewe nisiokote kwako. Na najua waandishi wa habari wana roho mbaya, niko nao hapa, acheni roho mbaya.
Kwa hiyo una uhakika msibani ulipeleka hela?
Waandishi wa habari semeni hela nimekabidhi, sijakabidhi, asikie tajiri.
Kweli alikabidhi, kweli alikabidhi.
Nilikabidhi milioni 2. Na
Haya, basi poa. Baada ya lisaa nitakuwa niko nani, nitakwambia niko wapi.
Mungu
Nadhani nitakuwa hayati baada ya lisaa.
Hayati, Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda na uchawi. Mungu akutuze maadui yakae mbali. Watu waendelee kuamini wewe hauna hela, ili wasio wengi wanaomba hela kama mimi. Niokote peke yangu.
Mimi mwenyewe nimeanza kuipenda hiyo ya wao kutokuamini kama na hela au sina, kwa sababu wanaongezeka watu wa kuomba kuliko kutafuta.
Sina na mimi sitaki na, kabisa. Na mimi naomba waendelee kuamini wewe huna hela, ili niendelee kuokota milioni 2 milioni 2 kila wiki, nijenge gorofa lingine, afu niwaite niwaalike waje, nikizindua nikiwa namtaja Chief Godlove, wao waseme hana hela, naokota tena hela.
Na hiyo nzuri hiyo, waache waendelee hivyo hivyo, hiyo nzuri.
Nashukuru sana tajiri yangu.
Alafu sasa waambie sisi hatufanyi hivi kwa ajili ya kuaminisha wao kama tunazo, tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwamba ametuambia tuwalee watoto yatima na wajane, basi hatupo kwa ajili ya kuwaonyesha wao kama tunazo au hatuna,
Ndio kabisa. Watu wa hovyo kabisa, achana nao tajiri. Mizali mimi nakuamini tia
kwa sababu hata hawatusaidii chochote. Wao wakijua sisi tunazo au hatuna, zinatusaidia nini sasa?
kabisa. Mimi niko na wewe tajiri yangu.
Haina shida.
Mungu akupe maisha marefu. Tulia, pumzika hapo. Najua uko ofisini unafanya kazi nyingi saizi.
Amina.
Haya. Tajiri huyo. Haya, wewe unayekuja kuchamba kwenye wewe unayekuja kuchamba kwenye ukurasa yangu kwa siku unaingiza bei gani?
Basi ndio.
Mimi simu moja nimeingiza milioni 2. Sasa kuanzia asubuhi nimeingiza shilingi ngapi? Ndio maana mimi naiomba serikali, machawa tulipe kodi sasa hivi. Tunaingiza hela nyingi, machawa tulipe kodi serikali, mama. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, tutengeneze utaratibu tulipe kodi. Tunapata hela nyingi sana sisi. Mnanichosha waandishi wa habari kwa elimu.
Basi Mwijaku basi kwa.
Kwa elimu. Umi.